KADUSKO, KADUSKO, KADUSKO.
Kadus.
A given mass of gas occupies 20 cubic centimeters at 25 degrees centigrade and 670 minutes. Ah! Wait, what is happening? Eh? Ni nini?
Excuse me, sir.
KADUSKO.
Yes, sir.
Unafanya nini nje ya shule?
Mwalimu, nakupiga na mawe, na kuwinda.
KADUSKO, ni wewe unanipiga na mawe?
Yes sir, ni mimi nafanya hiyo kazi.
KADUSKO, yani unanipiga na mawe mimi?
Yes sir, ni mimi nafanya hiyo kazi mzuri.
Hebu kuja hapa. I punish you right now. Ruka hiyo fence venye umeruka. Rudi hapa.
Sikuji.
Ati nini?
Sikuji.
Ati haukuji?
Eh. Wacha kwanza hata nikuongeze mawe ingine ndio waweze kupata adabu na heshima. Wanafunzi.
KADUSKO.
Wacha nizirushe back to back kama pepeta.
KADUSKO.
Fire baby.
Kai. KADUSKO. Wewe kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa wewe. Kuja hapa. Zinakwambia KADUSKO. KADUSKO. What is wrong with these students? Eh? Huyu mwanafunzi anakuwa na kichwa mzuri?
Eh.
Huyu mwanafunzi anakuwa na kichwa mzuri kweli?
Eh.
Mnasema nini?
Mwalimu ni ukweli.
Kuna kichwa mzuri.
Yaani namwambia aende darasani achukue kalamu akuje tuendelee, alafu anaruka fence anaenda huko nje. Alafu ananipiga na mawe. Huyu mwanafunzi mahali nitampata. Ile kichapo nitampiga huyu. Atajua. Atajua. Can we continue very fast, very fast?
Hello ladies and gentlemen, hamjambo manjugu na oh, sorry, I mean mandugu na madada. Hamjambo. Leo nimesema nikuje niwachanue juu nikipata form lazima nakuja ninawachanua. Na hata kama ni kipara lazima utachanuka. So ladies and gentlemen, we know that we are living in a technology era, and to be honest, I can really say that technology has really come to make things easier for us, especially those who are in business. Tupigie technology makofi, makofi ingine. Very nice. When you imagine of taking your business to the next level using the latest technology, I know most of you will likely mention how costly and incredibly time-consuming it is. But don't worry, I got you covered. I discovered about this amazing platform that will help you manage your business smoothly and very, very easily. This platform is known as Odoo. Odoo is a platform that has more than 45 apps that will help you manage every area of your business. I'm talking about accounting, inventory, sales, HR, and many, many more. The amazing thing about Odoo is that it can build a whole website for your biashara using the Odoo Website Builders app. And in times that we're living right now, most of the businesses are going digital. With Odoo Website Builder, it can quickly and easily build a dream website for yourself in only 4 steps. Number 1, select the type of site that you need. Number 2, select your industry and the goal of your website. After doing that, select a color palette for yourself, or even you can go ahead and upload your own logo so that it can match your website color to your brand's color. Lastly, select a page and also the features that you need. After doing all of that, you can choose different themes that you can work with and personalize your own images, text, videos, and many, many more. Na sasa, wacha niwaibie siri. Niite mwizi. Si niite mwizi nikuibie siri. Anyway, ladies and gentlemen, ndio hii siri. Imagine the first app that you use on Odoo is totally free of charge. Haulipii kitu, it's free for life, which means you can go ahead and build a website for your business at zero cost with free hosting and unlimited support. Plus, you will get a free domain name like www.kaduskotv.com for 1 year. Na juu nyinyi mnakuanga watu wangu, nimewatafutia hiyo link na nikaiweka hapo kwa description. So you can just go ahead, click the link to build your free website and transform your business. Usiwachwe nyuma. Mambo ni Odoo.
Afande, uliona waliguza mlima?
Bwana Koplo. Nimeona bwana, hii serikali yetu si kitu ya kuaminia bwana. Yaani umekaa tu hivi kidogo watu wamekuimpeach asubuhi na mapema bwana.
You should know your people.
Bana, hata saa hizi siamini watu bwana. Naweza kaa tu hivi alafu mnaniimpeach.
Unanipata kwako na kunywa uji.
Haki ya nani hapana, ni kupata kwangu na kunywa uji unalipa rent. Umeona bana hao watu vile wamefanyia jamaa bana. Unasikia mtu anakuuliza, "You with us?"
Yes, we are with us.
We are with us.
I'm with you.
Habari yako?
Mzuri sana mkubwa.
Unafanya nini hapa? Kwa nini uko shule?
Oh, tumefunga shule lakini nimekuja kuripoti kesi.
Umekuja kuripoti kesi?
Ndio mkubwa.
Mdogo.
Unaitwa nani?
Jina?
Oh, kwa majina kamili.
Wewe kijana, jina yako. Sitaki story mingi hapa. Sawa. Jina?
Kadus. Ko. KADUSKO.
KADUSKO. Una miaka ngapi?
Oh, miaka zangu inaaminika niko na miaka 1724. Siko sure juu sasa nikaa ninafaa kuwa nimekufa lakini Mungu amenilinda.
Maajabu. Yes, kesi yako ni gani?
So kesi yangu,
The relationship between volume, pressure and temperature of a fixed mass of gas can be given by the expression which combines both Charles and Boyle's law. Charles and Boyle's law, which is also known as the combined gas law. Into bracket, andika ideal gas equation. Sawa sawa? The relationship, nini? Hamjasikia? The relationship, now uandike, the relationship between volume, pressure and temperature of a fixed mass of gas can be given by the expression which combines both Charles and Boyle's law and is known as combined gas law. Into bracket,
Hapo P2.
Into bracket ideal gas equation. Now this is the equation PV over T is equals to constant. PV over T,
PV
TV.
PV over T is equals to constant. Nini mbaya na huyu mwanafunzi?
Habari yenu wanafunzi?
Nzuri sana polisi.
Huyo mwalimu ndio huyu. Kuna macho ine.
Habari zenyu ofisa?
Hapana, usimsalimie.
Habari yako mwalimu?
Mzuri sana, mzuri sana ofisa. Okay, niwasaidie vipi ofisa?
You are under arrest for human trafficking.
Under arrest? Human trafficking? What are you talking about?
I think you heard me clearly.
Ai! Njeri! Aiga Sheri! Njeri aki, acha kulia aki. Kilemba itatoka. Njeri, acha kulia, kilemba itakuwa wet.
Stop crying.
Nini mbaya Njeri?
Msichana, nini mbaya? Mbona unalia?
To be honest.
Njeri aki usiona kilemba itakuwa wet, itwe kilemba for wet fry. Usilie Njeri aki. Kashe mbona kanalia aki?
To be honest, amefanya vizuri kukuja juu alikuwa nichinje leo alafu auze body parts zangu.
Hey.
Umejuaje ulikuwa uchinjwe leo usiku?
Nilikuwa nimeenda kwa ofisi yake alafu nikapata list ya watu wenye wote walikuwa nafaa kuchinja alafu auze body parts zao.
And imagine mkubwa, jina Njeri ilikuwa kwa hiyo list. Actually mwalimu alikuwa ameweka in brackets akaandika steki, kumaanisha alikuwa mchinje alafu auze steki yake. Nasikia iko na market India.
What are you saying? No, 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 no. I am not involved in human trafficking. I am not involved.
You are. Officer, huyu msichana na Mokoro hawezi danganya. Afande acha nikuambie, huyu msichana actually yeye ndiye aliniambia the principal is involved in human trafficking. Juu yeye ndiye aliona hizo majina kwa ofisi yake, then akuja akaniambia. Actually hata alikuwa aende nyumbani nikamwambia hakuna haja aende juu akienda principal atashuku kuna kitu inaendelea. So mimi nika sneak shule tu chini ya maji nikakuja nikawaambia. Huyu mwalimu is involved in human trafficking. Hata kwa ofisi yake kuna evidence yenye inaonyesha.
Evidence gani?
Kwa ofisi yake kuna some parts of the human organs, si ndio? Kuna organs za binadamu kwa ofisi yake ameziweka ndani ya hotpot. Kuna ulimi, kuna maini na kaigagio. Na kanyonyo hapo.
KADUSKO.
Yes sir.
Are you mad?
You're the one who's mad.
Are you crazy?
You are mad. Never.
Ofisa, wacheni niwaambie. Mimi huyu mwanafunzi ni mimi nakuanga naye huku. I am with him here every day. Na wacha niwaambie huyu kijana he is not of sound mind. Huyu kijana akwangi sawa because I don't even understand what he's saying. I am not involved in drug and human trafficking.
You are involved.
I am not involved in human trafficking.
Ukweli.
Well, you cannot confirm that. Fuatana na sisi kwa ofisi yako, twende tukaangalie. Twende.
Afisa, nakwambia hakuna kitu kwa ofisi yangu.
Show us the way.
Umenisikia vizuri. Sitaki kujirudia. Unataka nikuaibishe mbele ya wanafunzi wako?
Hapana. Ni sawa.
Aende. Guy. Unaona vile ananiangalia ofisa? Unaona vile ananiangalia ni kumaanisha hata kunichinja next. Ona vile ananiangalia ofisa ndani na yeye.
Asante sana ofisa.
Asante sana mkubwa haki. Haki umetuokoa afisa, asante sana.
Thank you so much.
Wasi. Ka plan kameivana. Kameivana kwambia tunaenda home, lazima tuende home. Lazima tuende nyumbani. So kitafanya tuendeni kwa ofisi yake tukiendelea kuchochea. Si ndio? Kwa tukachoche. Afisa acha tukuja sikuonge. Anaweza kuonga. Wewe na kisha wewe unalia kitu hapo.
Je, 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 umechukua tikiti yako? Je, umechukua tikiti yako Ya kuenda kuona show ya Crazy Blackmail, ya kuenda kuona show ya Crazy Blackmail.
Ya nini? Wapi?
At Press Beyond Boundaries, at Press Beyond Boundaries.
Iko Ngara.
Tarehe ni 15th of December, tarehe ni 15th of December.
Chukua
tikiti yako at www.madfun.com.
See you on 15th of December.
Don't miss. Wapi?
Msichana.
Wewe kijana, wacha ujinga.
Msichana, oh kijana. Oh, pole mkubwa.
Ingia hapa ndani utoe hiyo evidence.
Evidence. Oh, evidence iko hapa. We, kukuja na huku wewe.
Ai.
Kusonga huku mwalimu, unasimama wapi?
Atanirusha hivyo kwa ofisi yangu?
Wewe tulia mwalimu.
Ati unataka kunipiga mwalimu? Pia mimi unataka kunichinja wachinja wanafunzi wengine?
Wewe kijana.
Eh?
Toa evidence.
Kijana, toa evidence.
Sasa nitoe evidence mkubwa. Najua mwalimu hapa anajifanyaga pale anakuanga mzuri hapa hivi. Here is the evidence. Hapa ndio kuna hizo viungo za mwili.
Uko sure?
Niko sure, niko sure. Naona anajifanya ameshtuka hapa na anajua ni ukweli. Ulikuwa dhani hata ipata.
Fue.
Unaona? Hii ni maini ya binadamu. Maini ya binadamu hiyo. Mimi nasikia kinuka vizuri, sijui mbona mnasikia kinuka vibaya. Hii lazima ni ya binti.
Wewe mwalimu. Consider this as the end of your career.
Hapana, hapana. Let me explain what is happening here. I think these students are trying to frame me. I have never seen. Mimi sijui nini. In fact, let me tell you, these are unsubstantiated rumors and scandals and propaganda, fabricated rumors. There is nothing. It is innuendo. It is just, it is has no bearing in the law.
You are yapping too much.
Chinga.
Nyamaza!
Shut up.
Hizo kizungu yako mingi hatutaki, unasikia? Piga hii, toka nje. This is enough is the evidence.
Ah, kijana.
Toka.
Asante sana.
Hapana.
We mwalimu, tembea.
Tafadhali, kama hamtaki kusikia Kiingereza yangu, basi wacha niongee na Kiswahili.
Ongea.
Nini?
Naomba hivi. Wacha tu review CCTV footage ambayo inachukuliwa na CCTV camera yenye iko kwa hiyo ofisi yangu ndio tujue ni nini ilifanyika kwa ofisi. Please, please.
CCTV. Yes. Wewe mwalimu. Wewe, kuja hapa, kwa nini mnatoroka?
Wanatoroka kwa sababu wanajua Kenya walifanya, wanajua wanapatikana.
Mwalimu, acha nikawaite.
Wewe.
Piga kofi, kaa chini.
Acha nikawaite hapana.
Stupid. What?
Hapana, hapana. Usiende, kaa hapo. Utaenda kuwaita after tume review hiyo CCTV footage.
Aha.
Afande bana. Hao watoto wanatoroka bana, wanakimbia.
CCTV iko wapi?
Najua hata mko mnajua kuna CCTV camera huku ndani.
Iko wapi hiyo CCTV?
Eh? Kana kuanga huku na ni kadogo.
Iko wapi?
Iko wapi?
Na kamejificha sana lakini kanaonanga vitu kubwa. Yeah.
Nakaa kwa wapi?
Najua mwezi ona kako kana kuanga hapa. Kana kuanga hapa.
Ala.
Na kuanga nimekaweka hapa eh. Ndio aka. Na katatuambia everything. So nataka tufanye hivi. Nataka to review CCTV footage ambayo ilirekodiwa na hii CCTV camera. In fact, kenye nitafanya, nita connect hii kamera hapa kwa simu. Sawa sawa. In fact, wacha.
Ngoja, wacha kuharakisha.
Ngoja, iko sawa. Tafuta leo.
Haya.
Finya play.
Kai. Na usi ni mimi. Ah.
Hapa napo umenipata.
Eh?
Hapa mumeninasa hapa. Venye tuliingia ilipata hadi nikiweka. Ah, hii nayo nimepatika. Hii nayo, mwalimu, hii nayo umenipata.
Exactly.
Hii imenipata nayo. Hii nayo umenipata.
I knew it.
Afande.
Eh?
Ah, mwalimu, hata waachia hapo, waachia hapo mwalimu.
Thank you.
Huyo ni mimi.
Thank you. Eh.
Waachia hapo mwalimu.
So KADUSKO, mimi nawaambia muende muniletee whiteboard, alafu mna decide mtakuja kwa ofisi yangu, mweke hiyo mambo yote, all that paraphernalia ndio nishikwe, si ndio?
Yes sir.
That is why you wanted to frame me, si ndio?
Pole sana mwalimu, sikupenda kwa.
Ah, mwalimu, pole pole sana. Eh. Wewe kijana, yaani unakuja police station, unaandikisha statement, kisha unataka tushike mtu ambaye hata hana hatia. Eh?
Na hiyo ni makosa.
Wewe kwa nini unachezea serikali wewe?
Pole.
Hii gani hii? Hii chinga.
Kuja hapa.
Mkubwa, nitaambia babangu ni OCS.
Nakwambia.
Wewe kijana.
Niangalie kwa macho.
Eh?
Nakaa kuka yako.
Eh?
Nakaa kuka yako.
Ona hii gani?
Unakaa shosho yangu.
Stupid boy. Kuja hapa. Nakwambia sisi tutakunyorosha vita.
Eh?
Utokifikiria kucheza na polisi unafikiria mara mbili. Unasikia?
Hakuna ja.
Sit down, kaa chini.
Afisa, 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 please.
Stupid.
Afisa, naomba tu hivi, naomba tu hivi. Naomba tu tafadhali mnipe dakika 5 na yeye, kwa sababu hata mimi kama mwalimu I feel I have let him down. Kwa sababu ningekuwa nimemnyorosha vizuri, huyu kijana angekuwa na hiyo tabia. So naomba tafadhali nipeni tu dakika 5 na yeye.
Mwalimu acha kidogo ni salimie kijana hapa bana.
Hapana, hapana, kidogo tu, naomba tu dakika 5.
Kwa mjinga hii.
Please, please, dakika 5 tu. Dakika 5 tu na naomba
Ona
Haya.
tafadhali.
afande, na mimi naomba tafadhali msiniache na huyu mwalimu hapa kwa hiyo ofisi yake. Juu nitamuumiza.
Wewe.
Kijana, acha nikwambie. Uniangalia hapa. Nini nini? Ni nini?
Ngoto.
Nitakupiga ujisahau, unasikia?
Sawa.
Unasikia?
Sawa.
Nyamaze.
Chinga.
Stupid.
Lakini unajua pia ni
No.
Wewe.
We.
Ona hii.
Mwalimu, my apologies for that misunderstanding.
Yes.
Lakini lazima tuendee wanafunzi wengine, tunajua they are involved also.
Thank you.
Yes, once again please. Samahani sana for that
Ah, mwalimu,
Yes. Yes.
misunderstanding.
pole sana bana. Hata sikukusalimia kumbe ni ujinga hii kijana hii.
Haina shida. Ni sawa, haina shida. Ni sawa.
Hii namna gani hii?
Ni sawa.
Wewe.
Pole mkubwa.
Wewe.
Stupid man.
Na unigonga na ngonga siku nishtua.
Foolish.
Mwalimu, tungependa kuondoka pamoja.
Mnapenda kuondoka na nani? Mnapenda kuondoka na nani?
Acha tuondoke mwalimu.
Eh? Hapana, si ukae hapo, si umesema utanipiga. Si umesema tukiachwa huku na wewe utanipiga, si ndio? Utanipiga vita. Haya, kuja. Kuja unipige.
Ilikuwa nikupigia makofi juu umeninasa.
Kuja unipige. Kuja unipige. Unipige makofi.
Mwalimu, ilikuwa nikupigia makofi.
Kuja huku. Kuja huku, kuja upande huu. Unipige makofi, unipige makofi kama nani?
Ni makofi nilikuwa nataka kupigia juu umenishi.
Eh? Umekuwa jambazi lini? Hiyo mwili za watu mmetoa wapi?
Eh?
Eh? Hiyo vitu mmeniwekea hapa mlikuwa mmetoa wapi? Hiyo manyama mmetoa wapi?
Eh?
Huku ni mochari.
Mwalimu, I can explain.
Ati ulikuwa unasema ni viungo gani hizo?
Hiyo siku
Eh? Ulikuwa una hebu taja hiyo viungo yenye ulikuwa unasema gani hiyo? Eh?
nilisema kuna kaigagio
Hiyo sema hiyo ingine.
na pia nikasema figo.
Figo.
Eh?
Hizo zote ndio tutagonga. Kaa vizuri.
Kwani unapiga moja moja mwalimu?
Kaa vizuri. Kaa vizuri.
Vai mwalimu, pole mwalimu, ona.
Tugonge hizo zote. Ni gani ingine ulikuwa umesema?
Nilisema haya, nilitaja pia nyonyo.
Nyonyo. Wewe uko na nyonyo.
Mwalimu uko na nyonyo. We, ni wewe naongelesha. Ushachukua tiketi yako kuja kuona show Crazy Blackmail season 2? Ati umesahau? Si nimesema tickets zinapatikana kwa www.madfun.com. Visit the site, purchase a ticket for you in order to book a space for yourself on that day. Changamkia ticket before kujai. Venue nimesema ni at Prayers Beyond Boundaries Ministries pale Ngara. Tarehe 15th of December. Before muende mkule nyama kwanza tunaenjoy show. Sawa sawa. For parents, feel free to purchase a ticket for your child. Na pia mnaweza kuja pamoja because this is a show that you can watch comfortably mkiwa nyinyi wote. A very entertaining one. Sawa sawa. Don't miss it. Tarehe 15. Okay? Chukua www.madfun.com. Usihate, mbona uhate show? Mbona sasa na ni December? Mbona?